Entire County Assembly for the support that you have given me in person and my entire government. Kakamega County is one of the few counties that is considered to be actually working well, especially between the two arms of government, and also in terms of development projects, we are second to none. And this has come because of the cooperation that we continue to have between the executive and the county assembly, and also at the national level between our interaction with the national government and ourselves. And for us to realize more development, I think this cooperation and consultation is necessary. The revival of Mumias Sugar Company has been very, very complex in the sense that as I talk now, there are about 1,000 cases against Mumias in various courts in the country, including one case at the ICC in Hague. So these challenges are there, but we are trying to maneuver to make sure that with the cooperation and consultation with the national government, that Mumias Sugar Company is revived. And obviously, when this company is revived, it will be boost the economy of Kakamega County. I'm very grateful that you have given me this chance once again to open this fourth session of the second County Assembly of Kakamega County.
Tulitoka kwa assembly governor akiongea, sababu mambo yote ambayo anatuambia yeye huwa hafanyi mambo yanasema. Na hata ukiangalia saa hii Kakamega County vile alirudi tamu ya pili, hakuna kazi amefanya yoyote, ni kuongea tu, na ameingia mpaka kwa executive, imekuja kwa assembly, kila kitu tukifanya mpaka anafuata tujue tunafanya vitu gani. Ukiangalia kama saa hii basari yetu mpaka saa hii tulitoa pesa kitambo, watoto hawajaenda shuleni bado wako nyumbani. Tumechoka na hii speech ya kila siku ya kusifu governor na hakuna kazi amefanya. Yeye amepotelea kwa BBI, governor atoke kwa BBI aendelee kufanyia watu kazi kama vile alikuwa anafanya. Leo minority yote imesuzia hii vitu ya upuzi ambayo governor alikuwa anaongea leo, sababu haina maana. Juzi tumekuwa na stampede ambayo tumepoteza watoto wetu mpaka leo watoto wote ambao walifiliwa hawajapewa rufaa, wamechukua pesa hata ya matanga, mpaka saa hii pesa ya matanga bado haijapeana. Sisi tumeapa tutaendelea kupigana hata tubakie wawili.
Na leo tumesusia hii mambo ya gavana kukuja hapa, imekuwa ni kama ada, lakini hakuna kitu ambacho kinafanyika. Hii assembly tumepitisha milioni 37.5 ya kupatia wafanyabiashara loan kidogo kidogo wafanye biashara. Hiyo pesa ilimezwa, hatujui ilienda wapi, na ilikuwa imepitishwa kwa budget. Haya, kuna ile Governors Cup, Oparanya Cup, milioni 35. Hakuna mchezo wote ambao unafanyika Kakamega. Ile kitu wanafanya, unakuta hata minister anaenda kuona ile Cleophas Malala Cup, na sisi tumeweka pesa ya Oparanya Cup. Unakuta kwamba hii hospitali yetu level 5 inapewa conditional grant shilingi milioni 427 kila mwaka kutoka kwa World Bank, lakini wanachukua shilingi milioni 50 wanaenda kujenga ile level 6, ile referral. Na hii ni makosa, kwa sababu mkipewa conditional grant haitakani itumike kwa kitu kingine bali na kile kitu ambacho hawa donors walitaka kitumike. Kitu kingine unakuta kwamba kuna zile shilingi milioni 200 ambazo ile assembly iliyotangulia ilikuwa imetoa ya kusaidia wakulima wa miwa Mumias. Hiyo pesa ilimezwa. Sasa hivi baada ya kupatiana task force report kwa Uhuru Kenyatta, Wanasema tena wanataka wakuje kwa assembly wapatiane tena pesa nyingine ya kusaidia wakulima bila kusema ile shilingi milioni 200 kwanza ilienda wapi.
Thank you very much, our band. Chini ya uongozi manager Bwana Sioni.
Hii ni mambo ambayo sisi hatutakubali. Haya, tukiangalia kumalizia hii Bukhungu Stadium wameweka 3.5 billion shillings kwa Bukhungu Stadium, na hii yote ni mambo ya ufisadi.
Kazi nzuri. Thank you. You make your work. Tungeomba tu muweze kujumuika na wengine chini ya mahema, kunywa maji tu, kisha tuweze kufumukana kwa.
Yaani weka pesa mingi kwa project moja ndio Mlungula pia inakuja mwingi.
I will request our DJ waweze kututumbuiza tu kwa chini.
Hii ni vitu zinafanya sisi tunasema kwamba hatutakubali kuendelea na mambo vile imekuwa.
Leo tumekuwa na opening ceremony ya governor vile mmeona, na mkiangalia viti zote kwa minority side tumekuwa na watu wachache sana.
I was requesting Charles, we need music, please.
Hata mkiangalia upande wa majority pia tumekuwa na watu wachache sana.
I will request that we move Mheshimiwa Godliver shortly.
Na nataka kuweka wazi kwa watu wetu wa Kakamega County ya kwamba sisi tumezuia, tumekataa hii speech ya governor kwa sauti moja.
We get a space for the leader of minority, kindly. Then we need clerk on the far left, kindly, please. Clerk of the County Assembly.
Na kitu imefanya tukakataa hii speech ni kwamba sisi speech yote kuanzia 2018, 2019 inasema ya kwamba tunataka kupromote trade, tunataka tuwapatie vijana wetu wa mama wafanye biashara.
And be ready for the photo, please, kindly.
Na ukiangalia wale vijana wadogo ambao wanajaribu sana kufanya biashara, sisi kama executive ikiongozwa na governor mwenyewe wanatembea na kuwabomolea vibanda. Sasa wakati hii tunaongea, vijana ambao walikuwa wamekata license, walikuwa wamekata kila kitu.
The fourth estate members will pause a bit as the band takes the seat.
Sasa kwa Kakamega County town yenyewe haina business. Kila kitu iko chini.
Then we are ready to go.
Hatukatai kunyorosha town, lakini tunasema ikiwa unataka kunyorosha town, chukua hawa vijana biashara ambao tumepembeleza, uwaweke mahali fulani na waendelee hapo biashara. Huwezi kupomolea mtu biashara na ako na loan, ako na watoto anaenda shuleni. Sasa tunakuja kusema kitu ingine, tunasema tunataka tupatie watu wetu clean water. Maji ambayo tumeongelea 2018, 2019.
Think we are done.
Sasa sisi kama wawakilishi wa watu wanatuuliza, nyinyi mlituambia mnaweka maji kwa budget.
Thank you very much, Your Excellency. Asante sana.
Na kweli sisi MCAs tunaweka maji kwa budget.
Kwa hivyo tutarejea tuweze kupigiwa tena wimbo wetu wa taifa pamoja na wimbo wa jimbo kabla ya kuweza kujitumbuiza kidogo.
Itakuwa story 2018, 2019, 2020. Sasa tunaendelea kusema clean water, clean water. Na wamama huko nyumbani, wamama wanasumbukana.
Before we get our refreshments, please, the band is set.
Wamama wetu wa Kakamega County hawana maji clean. Na tunasema amatsi khumukuru. Amatsi khumukuru hii itakuja lini?
Kindly, the band is set to play the anthem.
Itakuja after 2022. Sisi tunasema watu wetu wanaumia na tuweze endelea kusikiza speeches zenye hazina vitendo.
Then we proceed for the refreshment.
Kwa hivyo ukiangalia electricity, tuliahidi watu, hata tukatembea kwa mawards tukasema, hata governor mwenyewe akatupatia speech yake akasema ya kwamba electricity itakuwa na transformers sita sita kwa kila ward.
After the band, we will have refreshments, please. Thank you.
Bado from 2018 tunaongelea hiyo. Tukirudi kwa ward watu wanatuuliza wapi hii transformer sita, wapi hii transformer. Sasa tutaendelea kusikiza mastori mastori na watu wetu ambao tunawakilisha wanaumia. Hiyo ndio kwa sababu sisi tunazuia hii kikao na hata speeches, hiyo debate yenye speaker anasema ati tuta debate, hatuta debate hiyo speech. Watu wenye wako sycophants ndio wata debate hiyo speech. Sisi hatuta debate.